Okay, amini ya kwamba kuna muda ukifika basi baraka zinakuwa zinatiririka, na huu msemo unaweza ukawa unaendana kabisa na maisha ya msanii Harmonize kutoka hapa Tanzania. Msanii Harmonize ambaye almaarufu kama Konde Boy akiwa anajiita mwenyewe kutoka Mtwara, sasa hivi ambaye amekuwa akitamba sana kupitia mitandao ya kijamii, hususan baada ya ile issue ambayo ilikuwa inasikika kwamba Harmonize bwana amekuwa promoted na Rais Magufuli, amekuwa akimpendekeza yeye aweze kugombea ubunge na ameweza kukubali. So far hiyo ndio issue ambayo imekuwa ikitrend kwamba mwakani bwana Harmonize tutakuwa tunamuita sio tena Harmonize bali jina litabadilika na kuanza kumuita mheshimiwa mbunge wa mkoa wa Mtwara uko katika jimbo la Tandahimba. Nikikurudisha nyuma kidogo kuhusiana na lile bifu ambayo tulishawahi kulisikia la Clouds Media Group na Wasafi Media Group. Hili lilikuwa ni bifu kubwa sana na bado ni bifu kubwa sana ambalo limekuwa likiendelea mtaani. Bifu ile ambalo lilianzia na Diamond Platnumz na Ruge ikawa sababu paka nyimbo za Diamond Platnumz na wasanii wake ndani ya kolebo hiyo zikawa hazipigwi kabisa kwenye either Clouds FM wala Clouds TV. Kidesign fulani sasa hivi Clouds Media Group imekuwa ikiside up na msanii Harmonize. Hii yote inawezekana ni baada ya msanii Harmonize kuondoka na record label ya WCB na kuonekana huyu ni msanii ambaye sasa hivi yuko peke yake, ni msanii ambaye anajitegemea. Sasa kwa nini tuendeleze lile bifu ambalo halimuhusu kabisa? Kwa sababu ile bifu lilikuwa linamuhusu Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni boss wa Harmonize, lakini pia ikawahusisha wasanii wa WCB kwa sababu wao pia wako chini ya management hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz. So far Clouds Media Group imeonekana kusupport ama imeonekana kuside up na msanii huyu Harmonize. Hii ni baada ya kuonekana kuposti kitu kwa mara ya kwanza kabisa ambacho kilikuwa kinaonekana kumsupport msanii huyu Harmonize. Tunafahamu Harmonize amekuwa akiwania tuzo za Best African Act. So far kwa hiyo Clouds FM imeweza kupost kupitia mitandao yao ya kijamii ya ukurasa wao Instagram kuweza kushawishi watu mbalimbali kuendelea kumpigia kura msanii huyu Harmonize. Wamepost picha ambayo imeandika "Vote for Harmonize Best African Act" katika kipengele cha katika tuzo za MTV EMA. Then wakaandika hivi Clouds FM au mpigie kura msanii hata Harmonize TZ kwenye tuzo za MTV EMA kwenye kipengele cha msanii bora Afrika. Ili uweze kumpigia kura bonyeza link kwenye bio yake. Yani hapo link kwenye bio ya msanii huyu Harmonize. Kwa ukiangalia hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Clouds FM ama naweza nikasema Clouds Media Group kuweza kupost kitu chochote kinachohusiana na msanii huyu Harmonize, kwa sababu hii baada ya bifu lile liliweza kutokea hakuwahi tena kusikika either ngoma ama kazi yoyote ya msanii huyu Harmonize ndani ya Clouds FM wala Clouds TV. So this time tunaona kabisa Harmonize amekuwa akipata shavu kubwa sana ama supporters wengi sana pia wameendelea kutiririka. Na ukiachana na Clouds FM bado tumeona hata EFM Tanzania pia wameendelea kushawishi watu kwenda kuombelea watu waendelee kumpigia kura msanii huyu Harmonize. Wameweza kuandika kupitia ukurasa wao wa Instagram pia kuendelea kushawishi watu mbalimbali kumpigia kura, kwa sababu hili jambo tunafahamu ni jambo kubwa sana, lakini vile ni jambo la muhimu sana kama mwanamuziki huyu ambaye amekuwa akiturepresent sisi wana Afrika Mashariki. So far kama una macho basi utakuwa unaona kile ambacho mimi nimeweza kukiona. Unaambiwa hivi, mwenye macho ambiwi tazama. Yaani ni kidesign fulani kama Harmonize amekuwa akiendelea kunyaka supporters wengi sana, huku upande wa Diamond Platnumz ameendelea kuongeza maadui wengi sana. Ukiangalia Clouds FM na Diamond Platnumz, hivi ni vitu viwili ambavyo vipatani. Yaani ni kama paka na chui, ni watu ambao beef lao la long time na bado beef limeendelea kuwa kubwa zaidi, ndio maana ngoma zake zimekuwa zipigwi wala ngoma ya msanii yote ndani ya record label hiyo WCB imekuwa pia hazipigwi. Lakini ukija issue nzima ya EFM ama E Tanzania, nazungumzia Media Group nayo. So in case you did not know, issue ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameongeza hater mwingine kabisa mtaani, na hii ni pia inaonekana ni hatari kabisa baada ya kuonekana adui ambaye Diamond Platnumz amemuongeza pia ni mtu ambaye anamiliki media platform. Hapa tunamwongelea Majizo ambaye tunaweza tukamuita AKA, tunaweza tukasema mume mwenzie na Diamond Platnumz, kwa sababu wawili hao wote walishawahi kuwa na mahusiano na mwanamke mmoja na kuweza kuzaa naye. Hapa tunamzungumzia mwanamitindo Hamisa Mobetto. Ukiachana na hayo, Majizo na Diamond Platnumz hao watu ambao walishawahi kuwa na marafiki ukubwa sana, lakini vile vile watu hao walikuwa na ushikaji ule wa kuweza kushare vitu mbalimbali. Ukizingatia Majizo yeye ni mmiliki wa media platform, lakini vile vile Diamond Platnumz alipokuja kumiliki media platform yake yeye mwenyewe alihitaji watu mbalimbali wa ushauri, watu wake wa karibu, na mmoja wa watu ambao walikuwa wanamshauri sana Diamond Platnumz, basi Majizo pia alikuwa miongoni wa watu hao.
Lakini issue inaonekana ni kama Majizo na urafiki wake na Diamond Platnumz unaweza ukawa umeisha hivyo, na uadui ndio ukawa unaanza mapema kwa sababu ya issue nzima ambayo inasemekana Maulidi Kitenge ambaye ni mtangazaji mahiri sana kutoka hapa Tanzania aliyokuwa chini ya radio ya EFM ameondoka na kuhamia radio ya WCB, yani hapa nazungumzia Wasafi FM. Na inasemekana tu mwanaume huyu ama naweza kusema mtangazaji huyu amehama kwa issue fulani ama kwa figisu fulani hivi ambazo EFM kama haijakubaliana nayo. Hii ndio inawezekana ikawa ni beef kubwa sana ambalo limeweza kuanza. Majizo ni kama ameona Diamond Platnumz amempola mtu wake wa thamani sana, kwa sababu ukiangalia Maulidi Kitenge ni kweli ni mtangazaji mahiri na ni mtu ambaye pia alihamasisha watu wengi sana kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali ndani ya redio hiyo ya EFM. So far tuliona Maulidi Kitenge mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliyeka wazi hadharani kwamba yeye tayari ameondoka kwenye redio hiyo ya EFM, na amesema kwamba yeye japo amekanusha kwamba hajahama kwa ugomvi wala hajaondoka pale kwa kitu chochote kibaya, lakini ameondoka kwa uzuri tu na sasa hivi yuko chini ya Wasafi FM. So kidesign fulani ni kama wale wote ambao walikuwa wanapenda sana kufuatilia kile ambacho Maulidi Kitenge alikuwa anapenda kukifanya kupitia EFM, basi issue zote zitakuwa zimehamia kupitia Wasafi FM. Na hii ndio kitu ambacho inamkandamiza zaidi Majizo na kuona kama Diamond alikuwa ananilia vitu vibaya hivi, ni mtu ambaye kumbe nilikuwa naye mshikaji, lakini kiundani alikuwa ananihisia kitu kibaya sana na ameamua kabisa kunibia mtangazaji wangu mahiri sana. Kwa hiyo issue ni kwamba Diamond asipokuwa makini basi atakuwa ni mtu ambaye ameongeza maadui wengi sana. Alafu huku ukija upande wa Harmonize pia amekuwa ni mtu ambaye anapokea watu wengi sana. Lakini vile vile Harmonize ni mtu ambaye anabidi awe makini sana katika selection ya marafiki zake, katika selection ya watu ambao alikuwa nao karibu. Kwa sababu ukizingatia msanii Harmonize ni mtu ambaye hakujulikana, hakuweza kutambulika na mtu yoyote, lakini Diamond Platnumz ndio mtu ambaye alimleta Harmonize na kumfanya watu wengi sana hususan wa Tanzania kumfahamu kipaji ambacho mwanamuziki huyu amekuwa akimiliki. Kama mwenyewe Harmonize alivyoimba kwenye ngoma yake Never Give Up, alielezea alikutana na Simba, then Simba ndo mtu ambaye alimwamini na kumsupport, japokuwa pia ndani ya management hiyo hiyo ambayo alikuwa ameingia Simba kuna watu ambao pia hawakuweza kumwamini, lakini Diamond alimwamini na kufanya Watanzania na management kwa uzima iweze kumwamini na kuwa msanii bora mpaka sasa hivi. Alafu ukija kuangalia issue nzima ni kwamba watu ambao walikuwa wanamwangusha Harmonize kwa kuto kupiga ngoma zake, kwa kuto kutaka asikike kwenye interview zao katika media platform zao, ndio watu ambao sasa hivi wamekuwa wakijikomba kwake. Na hiyo yote inasemekana baada ya King Kiba ambaye ndo alikuwa kama hater ama adui mkubwa sana wa Diamond Platnumz ambaye alifanya vizuri hapa Tanzania, kama amepooza hivi, na watu wengi zaidi ushabiki wao ama watu wengi sana ambao walikuwa mashabiki wa King Kiba kuhamia kwa Konde Gang. So far basi hata media platform ambazo zilikuwa zinamkandamiza Harmonize zimehamia pia kuamua kuingia kwa upande wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize awe makini sana kati ya watu ambao sasa hivi wamekuwa wakijifanya kwa marafiki zake, wamejifanya kuwa ni watu wa karibu sana na yeye, wakati ni watu ambao walimkandamiza sana kwa kuto kuposti ngoma zake, kuto kumpa interviews na kuto kutaka ngoma zake zionekane wala zipigwe katika radio zao wala TV zao. This time wamekuwa ni watu ambao wanakuwa karibu na wewe sana. So ogopa, huenda hawa watu wanatumia beef lenu kama biashara zaidi wao kuweza kupata faida, na wewe baadaye kuja kuwa ni mtu ambaye umetetereka kidogo, then waweze kukuangusha. Hichi ni kitu ambacho Harmonize anaweza kapata kukisoma kupitia tu beef hili ambalo ameweza kulipitia kati yake yeye na bosi wake wa zamani, namzungumzia Diamond Platnumz. Mimi nachoamini Watanzania wengi sana hatutaki chuki. Tunachotaka sisi ni bifu lile ambalo litakuwa linaingiza biashara. Yaani bifu ambalo litakuwa linaingiza mkwanja tu. Tunachotaka ni back to back music. Diamond anatoa ngoma, Harmonize anatoa ngoma. Then watu tunakuja kuangalia viewers kupitia YouTube, then tunajua nani ambaye amemshinda mwenzie, nani ambaye ametoa ngoma kali zaidi ya mwenzie, nani amenyakua tuzo nyingi sana zaidi ya mwenzie. Na hilo ndio bifu ambalo litawafanya wasanii hawa kuendelea mbele, na sio lile bifu ambalo mwisho siku wakashindwa kabisa kuongea, wakawa ni watu ambao wanavimbiana sehemu mbalimbali. Na tutaki kabisa kuja kusikia baadaye kwa Diamond Platnumz kupitia Wasafi FM wala Wasafi TV akawa amekata kabisa moto wa ngoma za msanii huyu Harmonize. Lakini vile vile tunafahamu Harmonize alituahidi kuhusiana na issue nzima ya kuwa na ngoma mpya kabisa ndani ya mwaka 2020, na siku ya jana aliweza kuposti picha ambayo inaonyesha ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo itapigwa siku ya mwaka mpya. Hii inaitwa Uno. So hii ni ngoma ambayo Diamond Platnumz pia ameonekana kama aliipendezewa nayo baada ya kuona ile post. Ni kama mtu ambaye pia aliraruka nayo ngoma hii na kuonekana kama pia yeye ameonekana kupenda ngoma hii. Kwa hiyo so far hatujajua ndani ya mwaka 2020 pia bifu litaendelea ama watu hao watakata moto na kuendelea kuwa ni watu ambao kama vile walivyokuwepo zamani. Cha msingi tu kuendelea kustick na sisi Planta Media, kwa sababu hichi ndio kisima cha burudani. Habari zote ambazo zinakuwa zikiendelea kupop na kumake headline basi zinakuwa zinatokea kona hii hii.
Endelea kuwa na sisi, endelea kusubscribe katika YouTube channel yako Planta Media na kugonga kengele, then wewe ndio utakuwa kwanza kabisa kupata habari zote. Ukiachana na issue nzima kama hiyo, Harmonize mwaka 2019 unaweza ukawa ni mwaka wake full of surprise, yani kutokana na vitu vingi ambavyo ameendelea kutu surprise sisi watu ambao tunamfuatilia, ama kazi zake ambazo zimekuwa zikifanya na kuendelea kutia surprise nyingi sana. Ukiachilia mziki wake, Harmonize pia amekuwa akionekana kwenye tuzo mbalimbali, na this time tuzo ambayo amekuwa akiiwania msanii huyu Harmonize ni tuzo Best African Act ya kutoka MTV EMA, akiwa kama ni msanii kutoka Afrika Mashariki. Yeye anazungumzia msanii ambaye yeye ndo amebeba bendera za nchi zote hizo, anazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, akiturepresent kama msanii pekee. Yani anazungumzia jeshi kama jina lake la mtu mmoja ambaye limeweza kusimama na kuweza kuingia katika nominees ya tuzo za heshima sana kama hizo. Nikizungumzia tuzo za MTV EMA, basi wasanii kama kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Sauti Sol wataelewa nini ambacho kinakuwa kinaongelewa. Yaani tuzo hizi ni tuzo fulani za heshima sana ambazo msanii akiweza kuzipata anarudisha heshima kubwa sana katika nchi yao. Na this time basi ni kipindi ambacho Harmonize jina lake linaendelea kupanuka zaidi, lakini vile vile upendo wa watu mbalimbali pia umeanza kuonekana kwa msanii huyu Harmonize. Na speaking kuhusiana na issue ya upendo, basi Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kila siku anaendelea kukusanya mafanbase ambao pia umekuwa kimuongezea yeye kazi yake ya mziki na kuendelea kumfanya aendelee kuwa msanii bora zaidi.